Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Bwana, nikukaribishe tena kwa siku nyingine, tunakutana kwenye Sports Gear, kipindi kikali kabisa ambacho tunakutana kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo. Utakuwa na hosti wako kwa siku ya leo Justa Julius, tukiangalia yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Tanzania, na tunaanzia leo kule kikosini kwa Simba Sports. Tunafahamu jinsi ambavyo namna kocha mpya Dimitar Pantev ambavyo ameingia kwenye kikosi na tayari kuanza kuhakikisha anakuwa na kikosi bora zaidi, lakini lile kubwa ambalo ameona kuanza nayo leo ni anakuambia hataki kuwa na wafanyakazi hewa. Kwa hiyo wale wachezaji hewa wale, yeye hawahitaji kabisa kuwaona kwenye kikosi chake. Anasema ya kwamba ni heri akawa na wachezaji wachache ambao atajua atawamanage vipi kuliko kuwa na kundi kubwa la wachezaji ambapo kuwasimamia itakuwa inaleta namna gani vipi, au wachezaji ambao hayupo tu kwenye kikosi mradi yupo alafu afanye kitu. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza hapo leo hii tukiangalia nani ambao nadhani anaenda kugusa zaidi na hili panga ambayo inasemekana linaenda kupita ndani ya Msimbazi, lakini vile vile ni kipi ambacho au mchezaji yupi ambaye anastahili kuendelea kusalia naye ndani ya kikosi cha Simba. Lakini vile vile tunafahamu wote, watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na kocha wa Young Africans Romain Folz. Ali Kamwe ambaye ni msemaji wa Young Africans, yeye amemkumbusha ni kwa namna gani ambavyo nini ambacho anatakiwa kufanya na mashabiki wanataka nini hasa kutoka kwake yeye, akisisitiza zile kelele ambazo huwa zinasikikaga sio tu kelele limradi, lakini ni kelele kutoka kwa wanachama pamoja na mashabiki wa Young Africans. Huyo ni Ali Kamwe, huyo ni Romain Folz ambaye ni kocha wa Young Africans. Lakini vile vile sio hapo tu, tutaishi hapo kwa siku ya leo. Tumekuja kuzungumza pia kuhusiana na yule kocha mpya ambaye alikuwa anatajwa kujiunga ndani ya Young Africans. Mpaka hivi sasa mchakato umefikia wapi? Nini kinakwamisha kuendelea yeye kujiunga ndani ya Young Africans? Lakini yule kocha wa fitness hatima yake na yeye ikoje? Kwa sababu wengi wanazungumza ni kocha Romain Folz ndio mwenye makosa. Ukiangalia fitness ya wachezaji iko vizuri, kwa hiyo asalie au aondoke sambamba na kocha huyu ambaye anatajwa kuondoka. Tutakuja kufahamu hapa hapa leo hii kwenye Sports Gear. Bila ya kusahau PMBet tuko nao kwenye website yao ya pmbet.co.tz. Huko unaweza kutengeneza mkeka, lakini vile vile ukajishindia magari Toyota EST, Toyota Harrier, pesa taslim zinatoka kila siku kwenye website hiyo, au unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Tunaenda kuipa yetu ya kwanza, endelea kusalia pamoja nasi.
Yes, na kwenye Sports Gear leo hii utakuwa na mimi Justa peke yangu, nitakuwa na Abdullah Mshindo Mkeyenge. Yaani ulivyokaa ndugu yangu.
Na wewe tena unaanza.
Amna, yani mimi si
Hii sio kahawa ya saa 8, sio kahawa ya saa 8, kahawa ya saa 8, yaani jua kali, kikombe cha moto na kahawa ya moto, ndo anachotaka kukifanya hapa Abdul Mshindo Mkenge.
eh? Ya, inawezekana.
Basi wengine ndo hadi wewe.
Ah, basi nachutama.
Haya. Bora.
Nachutama.
Haya.
Lakini tuko na Raymond Elias kwa siku ya leo. Malafiale tuko naye humu ndani.
Naam,
Kwa hiyo hakikisha au fahamu tu kwamba mambo yako vizuri. Mko poa lakini za
Mungu anasaidia.
alhamdulillah.
weekend kwema eh?
Fresh kabisa. Wema.
Nini rai tena?
Nimekumbuka hapa wachambuzi wa michezo ambavyo huwa tunaichambua michezo, alafu sisi tukifika kwenye pitch yale ambayo tunayaonesha tufanye sana mazoezi.
Kwamba pale si angekimbia eh?
Pale striker ana mikimbio.
Position.
Unajua Romain Folz mbona kama sio kocha mzuri, Pantev pale angeanza na fulani. Jana kuna wachambuzi ambao walipewa nafasi ya kuwa makocha, kuna wale ambao walipewa nafasi ya kuwa wachezaji, kuna wale walipewa nafasi ya kuwa mameneja wa timu. Nafikiri jana
PMTV kwenye mechi ya jana, kwanza mechi ilichezwa ya online FC eh?
Na Gen Z
Sasa kwenye online kuna Gen Z alafu na kuna wale wa Kongo sasa
online.
Waandamizi.
wa online ndio hapo sasa mechi ikachezwa. Kutoka PMTV nani alicheza jana?
Jana Niki Nicodemus, lakini pia
Niki goalkeeper Nicodemus?
si ndo Niki naitwa Nixon na basi mimi najuaga Nicodemus.
Ah, Nixon bwana.
Lakini pia tulikuwa na Petro Mzega, alikuwa eneo la midfield, lakini pia rais wa timu alikuwepo pale Muxin Abu mwana wa Kimonje, lakini
Petro Mzigo. Muxin Kimonja.
Anasema nafasi yake kama injinia Yanga.
ndio hivyo. Na mimi nilikuwa ni spectator, nilikuwa nikishuhudia vitu kutoka jukwani nikiangalia. Nimemsahau ndugu yangu hapa, naye sio alicheza, aligongwa na mpira mara moja.
Ah, na Mkenge amecheza? Mkenge na
Unajua kitu ambacho nyinyi hamjui,
Alicheza dakika 15 mpira ulimgonga mara moja, akaomba sabu.
mpira ulipita kwenye njia yake.
Kazi hamna.
Justa, wanasema fundi akai sana, kwa sababu ukimwang'ania utaupeleka wapi? Nchi hii kuna mtu anaitwa Sunday Manara, huyo kacheza mpaka ameitwa kompyuta, kipindi ambacho kompyuta nchi hii hazipo. Lakini leo mzee Manara akitaka kutembea, kuna mtu lazima amsaidie. Unaungania wa nini?
Sasa kaka, ndo ugongwe mara moja tu na mpira, kwa sababu sio kugusa ule mpira ulimgonga dakika 15.
Inatosha. Na faulo nimefanyiwa. Sasa sijui umenigonga vipi mpira?
Kocha akaona hapana, hatuwezi tukaendelea kuhimili hivi vitu kama hivi.
Mungu wangu.
Wewe amini hiyo timu hadi Somba anacheza.
Bwana timu, lakini timu sawa, mimi nisiseme kitu.
Mengine ya ndani tutayazungumza.
Mengine ya ndani.
Nasemeni matokeo.
Hizi ni zile mechi ndo ya ndani mule yanabakia.
Kwa sababu akitaka tutangaze matokeo tutatoa na ya ndani sasa ambayo yalijiri. Kwa hiyo bora tubaki hivi, mechi ilichezwa jana, mechi ikaisha na tumefahamiana.
Haya.
Sawa. Tunaanzia kwa upande wa Simba Sports Club leo hii. Kocha mpya Dimitar Pantev anasema ya kwamba kikubwa zaidi wachezaji wake ambao yupo nao kwenye kikosi, wale wote ambao wanaona hawatostahili kuendelea kusalia ndani ya hicho kikosi, basi anaenda kuyakata majina, yani vichwa vinaenda kuliwa kwa kocha huyu mpya. Na kikubwa zaidi anasema sio lazima kuwa na wachezaji 30 kwenye timu, ni bora au heri awe nao wachache ambao hawa wachache atajua jinsi ya kuwa manage na ambao wanaweza kumletea matokeo positive ndani ya kikosi chake kuliko kuwa na timu kubwa ya watu ambao itakuwa haina faida au hata pengine kwenye kumanage inaweza ikawa inamletea shida kwa namna moja au namna nyingine. Hili hapa ili la kocha hili mpya ambalo ameamua kuanza nalo, hichi ndio kitu ambacho atakiwa anze nacho ndani ya Simba Mkenge.
Kwanza kwa kauli hiyo inaonyesha hataki wingi, anataka ubora.
Ndio.
Kwa sababu idadi ya usajili wa wachezaji wanaostahili kucheza ligi ni idadi ya wachezaji 30. 25 wa ni, 25, lakini watano wa kutoka timu B ambao kila msimu kwa sasa hivi kanuni zetu tumezibadilisha. Wanatakiwa wapande wachezaji watano, katika wachezaji watano wawili wanatakiwa wakae benchi. Kwa hiyo mwalimu, wewe utachanga karata zako nani na nani ambaye akae benchi, na nani na nani tumpandishe kutoka timu ya vijana kwenda timu ya wakubwa. Kwa kauli hiyo mimi nasema amechagua ubora na kuchagua wingi, lakini nilizungumza hapa wiki iliyopita kwamba ujio wa mwalimu mpya sio afya kwa mchezaji anayecheza, lakini ni afya kwa mchezaji ambaye hakuwa anapata nafasi, kwa sababu hapo ni kama vile mlango uko wazi.
Nafasi. Yeah.
Vile ambavyo utaenda kumuonyesha mwalimu katika uwanja wa mazoezi ndivyo atakavyokupa nafasi katika timu yake, kwa sababu kuna mtu anaweza kujiona, bwana mimi fulani timu hii naweza nikacheza asubuhi, mchana, jioni, kama unakunywa kidonge cha Panadol. Lakini sasa kisha kuja mwalimu mpya, you have to show kwa huyo mwalimu, kwa sababu akija, kwa sababu lazima atapewa ABC. Bwana, hapo mtu anaitwa AHOUA, kuna mtu hapo anaitwa Soa, kuna mtu anaitwa sijui Kamala. Sawa, anasema mmenitajia majina, lakini sisi tuna uwanja wa mazoezi. Mnaenda katika uwanja wa mazoezi, wewe ndio AHOUA, mtu onyeshe. Mbona anavyocheza huyu AHOUA na labda anavyocheza huyu labda Semfuko. Kwangu mimi mbona Semfuko yani anafanya vile ambavyo mimi nataka. Kimzamzaa tu unapoteza nafasi. Kwa hiyo mwalimu wachokizungumza ni wake up call kwa kila mchezaji kwamba hakuna tena ambaye anajiona mimi niko salama, na amesema kwamba hatazami idadi, yani sio kuwa na kundi kubwa la wachezaji mnakaa nao kambini, unakuwa ni mzigo tu wa klabu.
Yeah. Yeah.
Anataka watu ambao atakuwa anawatumia. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wake up call kwa kila mchezaji ambaye yuko na Simba msimu huu.
Okay.
Yes.
Ray, kwa kauli hii hapa hii ambayo ameizungumza kocha, unaweza kuona majina yapi labda ambayo yapo kwenye hatarini kwenye kikosi cha Simba?
Naam.
Umecheka nini?
Umempa panga.
Amenipa panga ambalo ni panga zito of course. Lakini nitatumia reference moja kuipangua hilo panga. Mwalimu anapokuja kwenye team Justa huwa ni clean slate kwa kila mchezaji. Na ndio maana unakuta wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, ambao mimi sasa hivi naweza nikasema hawa ndio wako kwenye hatari, baadaye unakuta ndio wanakuja kupata nafasi. Taenda kwenye club kama Young Africans msimu uliotamatika. Moja kati ya majina ambayo ilisemekana yapo kwenye mlango kabisa ya kupiga panga ilikuwa ni Aziz Andabwile, kutokana na alikuwa achezi mara kwa mara kama ambavyo alikuwa anacheza, alitakiwa kucheza, lakini pia hata alikuwa akicheza unamuona amchezeshi kwenye nafasi yake ile asilia ya kiungo wa chini, alikuwa anachezesha kama center back.
Yeah.
Lakini baada ya kocha mpya Romain Folz kuingia pamoja na Yanga kwenda kumsajili Musa Barakonte, lakini Romain Folz yeye anaamini kwamba Aziz Andabwile ndo anatakiwa kuwa regular starter wa kikosi cha Yanga na anatakiwa kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo mwalimu anapokuja huwa anatoa room ya kila mtu kuonesha kile ambacho yuko nacho, kwamba mimi nataka nikuhukumu kutokana na kile ambacho wewe uko nacho, sio kutokana na historia. Of course atapewa historia kwamba AHOUA sijui alicheza finali, alifanya hivi, alikuwa top scorer msimu uliopita, labda anagombania MVP, atasema okay, sasa tu ignore hivyo, tuvifanye vyote ni constant, twende kwenye uwanja wa mazoezi, au ananipa nini? Kwa hiyo yoyote ambaye hatokuwa anatoa kile ambacho Pantev anakihitaji ndani ya klabu ya Simba, haswa kwenye uwanja wa mazoezi, yupo hatarini kuondoka. Na ameonekana ni kocha ambaye amefika tu anaonesha kwamba hahitaji abiria. Yaani kwenye timu yake hahitaji abiria, anataka wote tuwe ni wafanyakazi, wote tuoneshe kwamba tunaipigania baji ya klabu ya Simba, wote waoneshe kwamba wanastahili kuwepo pale.
Yeah.
Na unaonesha vipi? Uwanja wa mazoezi ndio utaamua. Kwa nafikiri ni kauli ambayo inataka kuwatoa wachezaji kwenye comfort zone, kwa sababu tayari pale inaonekana kuna watu walikuwa wanaona, bana, mimi nagombania MVP bana, wewe utaniambia nini? Lakini sasa kocha mpya amekuja na anaambia hii ni wake up call kwenu wote, nataka atakayeonyesha ubora ndo aanze. Aliimbwa Mpanzu, lakini tumeona this time around so mtu ambaye kila mtu anamuimba tena kuanza kucheza ndani ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni clean slate kwa wachezaji wote ambao wanahisi wana uwezo na ubora wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba. Usishangae yale majina ambayo yalikuwa sio pendwa ama majina ambayo yanaonekana ni masalia yakaja kuwa ndio regular starter ndani ya klabu ya Simba. The likes of Case
Muda upi ambao unadhani kocha anaweza akautumia kwenye kutrack au kufahamu mchezaji upi anaweza kumfaa au mechi ngapi?
kashacheza mechi mbili mpaka sasa za kirafiki, bado anaendelea kutafuta, na nafikiri kila mechi ukiona jinsi ambavyo ana twist kikosi, leo anamweka huyu, leo anamweka huyu, leo anamweka huyu, inaweza ikachukua hata mwezi, wiki tatu kuja kupata ile timu ambayo yeye anaamini kwamba hawa ndio ambao wanastahili.
Yeah.
Kwa nafikiri baada ya mwezi Ndio tutakuja kugundua kabisa first 11 ya kocha Pantev ni ipi kwenye ndani ya klabu ya Simba.
Well, sawa. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunaendelea kuzungumza kimichezo. Fahamu tu ya kwamba tuna mengi ya kuendelea kujadili. Tunaenda pumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutakuja kuanzia kwenye kikosi cha Simba pia. Hapo hapo Ahmed Ali anasema nini kuhusiana na mchezaji Bajaber? Wote tunafahamu mchezaji alisajiliwa kwa dirisha kubwa, lakini mpaka hivi sasa bado hatujapata nafasi ya kumshuhudia.
Bajaber.
Nini changamoto? Ahmed Ali tutakuja kufahamu alichokisema. Ila kwa sasa tuende break fupi.